Mtu akitaka mke taratibu twazijua, kupata mshenga wake dhamana kukabidhiwa, afanye jukumu lake vile inavyotakiwa. Kanyimwa aliyeposa mke kapewa mshenga.
Hatari.
Mshenga mwenye ujuzi ambaye kaaminiwa, ndio alipewa kazi aipeleke barua, chakula pia mavazi pale vilipotakiwa. Kanyimwa aliyeposa mke kapewa mshenga. Mshenga mwenye dhamana kwao mwari alitua, mengi wakaelezana kuhusu mambo ya ndoa, wakawa karibu sana kupikana kupakua. Kanyimwa aliyeposa mke kapewa mshenga. Siku zilivyokatika zawadi kapelekewa, mshenga kwenye mkeka anapatiwa kahawa, mshenga anashituka tayari kakumbatiwa. Kanyimwa aliyeposa mke kapewa mshenga. Anashindwa asemaje, na mwali anarembua, anawaza afanyaje aweze kujinasua, hajui atatokaje alipokang'ang'aniwa. Kanyimwa aliyeposa mke kapewa mshenga. Ndipo mwari akasema, aibu akaivua, wewe ndiye mume mwema, hilo mpenzi tambua, ndoa tufunge mapema, yule atanipa doa. Kanyimwa aliyeposa mke kapewa mshenga. Mshenga akakubali, mambo yalikuwa sawa. Baada ya siku mbili ilikamilika ndoa, watu walikula wali bila mchumba kujua. Kanyimwa aliyeposa mke kapewa mshenga. Bwana kuja kusikia na nguvu akaishiwa.